Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Iko wazi, moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza na kuwashtua wengi ilikuwa ni aina fulani hivi ya mshangao, ni kuona album ya Rayvanny The Big One ilipotoka, kwamba wimbo namba 1 ulikuwa ni wimbo ambao amemshirikisha Apostle ama Mtume Mwamposa. Watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni namna gani hiyo collaboration ilifanyika, ilikuwaje Mwamposa akachip in kwenye album ya Rayvanny. Licha ya asili ya watu kwa pamoja, lakini wote wanaishi katika mazingira ama ulimwengu tofauti kabisa. Huyu yupo katika muziki wa kidunia tunasema, lakini Rayvanny Vanny Boy akiutumikia muziki huo, huku Mwamposa yeye akiwa katika neno la Mungu kabisa, a gospel one. Sasa Mwamposa ameamua kufunguka bwana, na amempa neno zito Rayvanny. Wengi nadhani walitarajia labda angepanic na nini, kwa sababu kitu alichotueleza Mwamposa ni kwamba hakufahamu kama yeye ameshirikishwa sehemu yoyote ile. Anasema simu nyingi zimeita, watu wengi wamempigia simu wakijaribu kumuuliza hapa na pale kwamba umeimbaje humo ndani, wimbo upoje? Na yeye mwenyewe akawa anashangaa imekuwaje nimealikwa kwenye wimbo. Sasa nisikumalizie utamu, mambo yote na maneno yote hayo Mwamposa ameyaweka wazi namna ambavyo amejikuta kwenye huo wimbo, lakini pia neno zito alilompatia Rayvanny ni neno ambalo kama ni mtu ambaye unaamini katika Mungu basi unaweza kulichukulia kwa uzito mkubwa sana, na nadhani ndivyo ambavyo hata Rayvanny mwenyewe amelibeba neno hilo, na nadhani amepata funzo ama fundisho kwamba hata wakati mwingine anapotaka kufanya kitu kingine kama hiki, basi akifanye kwa ukubwa kiasi gani na akifanye kwa kufuata taratibu zipi. Hii ni Hatua TV, Instagram na Facebook ni Hatua TV vivyo hivyo. Huyo hapa mtumishi Mwamposa akilizungumzia ama akiweka wazi sakata zima la Rayvanny na kumshirikisha yeye, lakini mwisho wa siku pia akamalizia na maombi. Msikilize hapa, naamini utabarikiwa pia.
God bless you. Amen. God bless you. Mungu akubariki. Piga magoti tu. Naomba wachungaji watakuja hapa, viongozi wote wa serikali wako hapa, nao wanapokutazama ni baraka. Tunahitaji baraka juu ya vijana kama hawa. Sema amen.
Blessing to youth as
Haleluya. Na naomba tafadhali, kuna watu wasije tafadhali. Hakuna askari pale. Nani askari anasimama hapa? Unafanya kazi gani? Haleluya. Kwa kunyenyekea kuja kwa Mungu, Mungu ataachilia neema kwako.
humbling to God. God will release grace to you.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nimepewa tu ghafla hapa taarifa kwamba anataka maombi.
Now, given suddenly the report that he wants prayers.
Tumnyime maombi.
Should we deny him prayers?
Hawa baadaye watamtumikia Mungu tu.
These later on they will come and serve God only.
Haya. Ngoja tumwombee. God bless you. Naomba mwekee mkono wachungaji.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya kijana Rayvanny. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali ambacho Mungu umeshusha kwenye madhabahu hii. Acha neema yako, upendeleo wako, ukuu wako na utukufu ukasimame juu yake. Acha mkono wa wokovu ukawe juu yake. Acha mkono wa mabadiliko ukawe ndani yake.
Katika jina Baba, nakushukuru kwa ajili ya Rayvanny.
Jina la Yesu. Amen.
Ameonyesha hofu
Ndio Bwana.
ya kutambua upo Mungu pamoja na yote na kazi zao, lakini akatambua upo Mungu
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
na amekuja kwenye madhabahu.
Asante Bwana.
Ninaachilia neema, baraka juu yake,
Ndio Bwana. Asante Jehova.
mwisho wake ukawe mwema na maisha yake yakastawi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Neema yako iwe juu yake.
Amen.
Mungu, wewe ndiye unayeweza kubadilika na kuinua maisha ya mtu,
Amen.
ndiye unayempa mtu nafasi.
Vipawa vya namna hii Mungu wapenda vikutumikie na ulivyoweka vikutumikie.
Amen.
Kijana huyu tunaachilia mwanga kwenye maisha yake,
Yes.
nuru kwenye maisha yake.
Amen.
Katika yote hofu yako ikawe ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Asante kwa upako wa watumishi wako Bwana.
Amen.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Naam, hii ilikuwa ni sehemu ya maombi ambayo Rayvanny alipewa pale kanisani na I mean pale uwanjani, kwa sababu tunafahamu Apostle Boniface Mwamposa alikuwa na mkesha mkubwa ambao kwa namna moja ama nyingine ulienda kugusa hisia za watu wengi sana, na mkesha huu aliweka wazi kwamba ni wa chako ni chako, na ni mkesha ambao umebeba watu wengi wengi mno. Baada ya maombi sasa hakuishia hapo. I mean, mbali na maombi ambayo ameombewa Rayvanny hayakuishia hapo. Pia alimpa neno ambalo alitoa tafsiri juu ya ule wimbo ambao amemshirikisha. Msikilize tena hapa Apostle Boniface Mwamposa akizungumzia hilo.
Anaambia nataka kuongea. Kumbe nataka kuongea hayo. Na asingeongea nilikuwa nikamuuliza leo. Watu wengi wamenipigia simu, umeimbaje wimbo na Rayvanny? Mimi nasema nimeimba wapi? Eh? Haleluya. Kumbe ametoa sauti yangu kwenye mitandao kaiweka kwenye wimbo. Lakini amekuja kujisalimisha rafiki. Ubarikiwe sana. Unyenyekevu ndio kitu cha kwanza, na Mungu ni namba 1. Mungu akujalie mwisho mwema. Neema ya Mungu iwe juu yako na ukaonekane, ukastawi. Mungu akufungulie milango ya mwisho mwema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.
Yes, ni neno hilo na akatamkiwa neno la baraka kabisa kwamba Mungu akamfungulie milango ya mwisho mwema. Moja kati ya kitu ambacho kila mmoja ama watu wengi huwa tunakiomba ni mwisho mwema, kwa sababu tunafahamu duniani hapa sisi ni wapitaji na wote kwa kweli tutapita tu kwa namna yoyote ile. Yawezekana njia zikawa tofauti, lakini wote tutapita. So Boniface Mwamposa ye hakuona shida, ingawa anasema Rayvanny amekuja kujisalimisha, kwa sababu asingekuja kujisalimisha ningemtafuta, sababu watu walikuwa wanampigia simu na kumuuliza ameimbaje katika wimbo huo, ni kipi alichokiimba ama ameimba vipi ndani ya wimbo huo, lakini ukweli na mambo yote umewekwa wazi kabisa. Hongera kwa Rayvanny, lakini pia hongera kwa hekima kubwa ambayo umeamua kuitumia na kwenda kujisalimisha kama mtumishi mwenyewe alivyosema. Hii ni Hatua TV mpaka mwisho, mpaka muda na wakati mwingine tena tutakapokutana. Mwisho wa content ambayo Mwamposa amezungumza na Rayvanny, labda yatakapokuja mengine. Hatua TV with you